Nimegundua kuna mahabusu wengi ambao wanakaa magerezani bila sababu yoyote ya msingi. Yaani ni kama vile tunajaza magereza na kuonea tu wale wananchi bila kwa sababu tu ya kutokuwajibika kwetu ipasavyo. Labda nitoe mfano mmoja. Nimekuta kuna msichana mmoja ana mtoto mdogo wa mwaka mmoja na nusu, yuko zaidi ya miezi 5 katika gereza kama mahabusu, lakini hajawahi kupelekwa mahakamani hata siku moja. Na hakika angepelekwa mahakamani siku moja, siku ya kwanza tu hakimu angemwachia kwa dhamana. Kosa anaambiwa amekutikana na mume wake alinunua, alikuja na kitenge nyumbani kwake, yeye akavaa, akakamatwa, ameambiwa ameiba kitenge cha 30,000. Yaani mtu kama huyu mnamweka gerezani kwa miezi 6, miezi 5 mpaka 6, alafu hakuna mtu yoyote ambaye anaguswa na hili jambo kuchukua hatua za haraka. Sasa hali kama hii kweli tunakuwa ni watu aina gani sisi? Tunakuwa ni watu wenye roho gani? Roho za ajabu kabisa. Na hiyo mifano iko mingi. Nimeongea na wafungwa wa mahabusu pale, yaani kwa kweli inasikitisha. Kuna mmoja wamemchukua, wamemuunganisha katika kesi ya mtu ambaye alimuua mke wake kwa wivu. Yule mtu ambaye alimuua mke wake kwa wivu anasema yule ambaye ameunganishwa hamfahamu. Yaani huyu muuaji mwenyewe anakiri mimi nimemuua mke wangu kwa wivu. Huyu ambaye anaambiwa ameshirikiana naye anasema mimi simfahamu, bado mnamweka kwenye gereza. Sasa hizi kamati hizi za kuharakisha kesi zinafanya kazi yake hapo ipasavyo.